Yes, ebana, mambo vipi mtazamaji wa Badilika-tv? Niko na ndugu yangu Dani. Dani za muda.
Safi ndugu yangu, mambo vipi?
Toka za muda kipindi kile za
Za siku zile za nani, za siku zile za mambo ya Albadili.
Ya Malaika.
Bwana, habari naona ni nzuri, mambo yanaenda vizuri kabisa.
Na Malaika alikiri alifinyiwa 12, 15.
Nilikwambia kabisa kwamba, umenielewa? Malaika ni mimi nilikuwa na uhakika naye kwamba alifinyiwa Malaika wa Simba. Umenielewa?
Alikubali.
Alikubali eh?
Alikubali.
Niliona clip yake, umeona? Lakini sasa Malaika anawajua wengine ambao walifinyiwa. Umenielewa?
Nataka kusema kwamba tukimbana atasema.
Ukitoka hapa kwangu, mfate Malaika wa Simba, kamwambie, kamuulize, kamwambie Malaika, Dani amesema hivi, kuna watu wengine ambao wamefinyiwa na wao wajitaje. Umenielewa eh? Kabla ya Albadili, mwambie Malaika awataje na wenzie waliofinyiwa. Umenielewa? Waliofinyiwa kwa ndani katika uwanja wa KMC pale. Wamefinyiwa wengi. Umeona? Kwa hiyo sasa kabla ya tarehe 22 tunapoelekea kwenye dua, kwenye dua yetu ya Albadili, dua ya kusambaratisha, Malaika wa Simba awaombe na wenzie waweze kutubu, wasife. Wasiwe wewe wana familia, wale familia zao zinawategemea. Umenielewa ndugu mwandishi? Ehe. Kwa hiyo sasa na kawaida ya Albadili ukishatubu haikufati basi. Kwa sababu umetubu dhambi zako. Umenielewa? Mimi siku ile Malaika amefinyiwa 15,000 nilikuwa naye.
Mbona ulipokea?
Mimi Malaika alinipa shilingi 2,000.
Kumbe wale wale.
Lakini mimi si nilitubu. Umeona? Mimi niliomba radhi kabisa, na ndio maana niliposema kwamba bwana hii Albadili ni hatari. Kwa sababu Malaika alinipa shilingi 2,000 baada ya kufinyiwa na Mangungu 15,000 akanipa na mimi 2,000 Malaika wa Simba. Lakini mimi nilijua kwa sasa kuanzia siku zile kwamba bwana hili ni shida. Kabla hata Albadili nilijua kabisa hizi hela za kina Mangungu hizi hizi sio hela, hapana. Nikawa nimetubu moja kwa moja, na ndio maana ulipokuja kwangu ndugu mwandishi nikakwambia kabisa kwamba Malaika atubu, kwa sababu nilimuona akifinyiwa 15,000 katika uwanja wa KMC na Mangungu. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nimeshatubu kabisa 2,000 niliyokula iliyonipa Malaika. Mimi Albadili sihusiki, ila nashukuru na Malaika wa Simba alinielewa na yeye akatubu. Sasa kuna wengine wako pale kwa ndani, wapo wengi.
Atawataja tu.
Malaika anawajua vizuri.
Tukiachana na mambo ya Albadili, tunaelekea kule nchini Qatar kwenye mkutano wa CAF na FIFA. Kubwa lililojiri kule ni Mheshimiwa Rais wa heshima wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutoa mfano ndani ya mkutano ule, na mfano huo ukiwahusu Simba Sports Club kuhusu mkutano wenu uliofanyika. Mashabiki wengi wa Simba Sports Club wameonekana kutoridhishwa na kitendo kile na kusema injinia anatumia uongozi wake kwa mabavu ya kuiharibu Simba. Wewe upo upande upi?
Mimi kwanza nilikuwa sijui, baadaye nikaona Mangungu, Ngungu Boy. Ngungu Boy yuko pale katika page yake ya Instagram hajapendezeshwa na Engineer Hersi, akatoa kama kichambo fulani. Umenielewa eh? Ujumbe fulani kumfikishia kwa kumkashifu Engineer Hersi. Lakini nataka nimwambie kwamba Mangungu, akili ya Mangungu huwezi ukailinganisha na akili ya engineer. Umenielewa? Kwanza Mangungu hiyo nguvu alitoa wapi ya kutoa hayo maneno kumwambia engineer kwamba amekosea? Mangungu hiyo nguvu umeitoa wapi? Akili ya Engineer Hersi ni akili kubwa. Umenielewa ndugu mwandishi? Engineer yule ni jitu, yani engineer na akili. Yani Mangungu angelipata kama robo ya akili ya nani ya engineer. Klabu yetu ya Simba ilivyo na mahela mengi, ilivyo na wachezaji wazuri, ilivyo na kila kitu, tungechukua kombe la Afrika. Yani Mangungu angelikuwa na akili ndogo, umeona? Yani ya angalau kidogo ya kulingana na Engineer Hersi. Kwa hiyo alikosea sana Mangungu kumtukana Engineer Hersi katika tweet yake kuna nani ile aliyoiandika pale Instagram kusema kwamba engineer amekosea. Amekosea kivipi engineer? Engineer anasema ukweli kwa sababu ukweli umuweka mtu huru na ukweli na ule yani kitu kigumu ambacho kinakuumiza ndo kinajenga. Lazima kama kiongozi ukubali kukosolewa. Mangungu, unapokataa kukosolewa wewe ni nani? Hakuna mtu unapokuwa unasimamia hizi taasisi kubwa katika nchi hii, lazima ukubali kupokea maumivu na kukosolewa. Umenielewa? Unapokataa kukosolewa, wewe unakuwa sio kiongozi bora. Kiongozi bora usichukua zile changamoto na zile watu wanavyomlaumu. Unajua Watu wengi washapiga kelele sana katika Simba, katika klabu ya Simba. Kina Malaika kila siku wanapigwa kelele hadi wanapigwa viboko. Umenielewa? Kisa wameongea kina Mangungu wamewasema, lakini Mangungu uchukue huo ugumu. Yachukue hayo maneno magumu Mangungu, kaa chini ujue kwamba bwana, kwa nini watu wananipigia kelele kila sehemu kila sehemu mimi Mangungu.
Mzee wapigi viboko wanapeleka polisi.
Sasa hayo mambo ya kutishana kupelekana pelekana polisi ni mambo ya kitoto, mambo ya kizamani. Kwa sababu unajua sasa hivi dunia ni teknolojia. Umenielewa? Dunia sasa hivi iko wazi. Kwa hiyo mambo yote yako wazi. Kwa hiyo Mangungu, watu wanapoona mapungufu yako, wanapoona kwamba hapo unakosea, kwa sababu watu wamesoma, wana elimu, usimkamate mtu mpeleke kituo cha polisi. Umenielewa? Kwa sababu ukimpeleka mtu kituo cha polisi, huyo inakuwa sio kujenga. Utapeleka polisi wangapi? Utatishia watu wangapi? Fanya mazuri tukusifie, kama watu wanavyomsifia Engineer Hersi. Fanya mazuri, ukifanya mazuri utasifiwa tu. Na hata kama wachache watakuja kukupinga, lakini bado utaonekana una nguvu. Naona hata pale Yanga Mzee Magoma walikuwa wanampinga engineer, lakini kwa vile timu inafanya vizuri, Mzee Magoma alishia wapi? Kanyamaza, unaelewa? Lakini kama engineer angekuwa anafanya vibaya, Mzee Magoma angekamatwa akapelekwa kituo cha polisi. Haya, wakaibuka wazee wengine wenyewe wakapelekwa kituo cha polisi. Hiyo ilikuwa sio kujenga. Kiongozi mzuri ni yule ambaye unapokea mambo magumu, kama anavyosema, kama anavyomsema mimi Mangungu hapa. Mangungu, haukupaswa kumlaumu engineer. Umenielewa? Ungemwambia engineer, tunakosea wapi sasa? Umetusema, sasa turekebishe vipi, tufanye vipi? Ungepata mawazo kwa engineer Mangungu, lakini sio kumlaumu. Umenielewa? Kwa hiyo sasa nachotaka kumshauri Mangungu, Ngungu boy, akae vizuri, ajaribu kutafakari, ni mtu mzima kama kiongozi, umenielewa? Apokee hayo na aweze kutatua zile changamoto, aite watu waweze kumsaidia, umenielewa? Kutatua zile changamoto, ila asitatue kiubabe. Juzi wamemkamata Agi, umeona? Agi Daniel wa Simba, umenielewa eh? Agi Daniel binti yangu yule. Wamemkamata, wameenda kumlaza selo. No, lakini yule binti ana mawazo yake na yeye, umeona? Haya, leo tamkamata Agnes Daniel, kesho tamkamata Malaika. Umenielewa? Kesho Dani, kesho Mzalamu, kesho mtakuja mkamate Ahmed Ali. Umenielewa? Kwa hiyo sasa inakuwa haipendezi. Unapokuwa kiongozi ni lazima, yani watu wanavyoongea hivi, unaona tunavyoongea hivi, ndio sasa tunatoa yale machungu, kwa sababu sisi ndio Simba ni yetu. Mangungu yeye anapata hela aumii. Umenielewa eh? Anapata nini? Anapata fedha aumii, lakini mimi sinufaiki chochote na Simba zaidi. Mimi Simba ndo natoa pesa zangu kwenda uwanjani, nanunua jezi, eh?
Kwenda mkoani.
Nasafiri kwenda mikoani na Simba, ni hela zangu hizo. Umenielewa? Na ninaacha kazi zangu kwa sababu ya kuisupport nini? Klabu ya Simba. Lakini yeye Mangungu anapata fedha nyingi kupitia katika klabu ya Simba, hana machungu. Umeona? Na ndio maana huku mtaani sisi tunaitwa majina magumu. Umenielewa? Tunayapokea, lakini yeye Mangungu hayo majina hawezi akaitwa, tunaitwa sisi huku. Hebu angalia kasa mtu kama mimi hapa. Umenielewa? Unaniita mgawa utamu. Bro. Unaniumiza mimi, umeelewa? Kwa mimi napoitwa hivyo, eti naitwa mimi mgawa utamu kweli. Alafu nikimlaumu Mangungu anayesababisha mimi niitwe mgawa utamu, unanipeleka kituo cha polisi. Kiukweli hiyo mimi sijapendezwa na huo katika uongozi wa Simba. Utakapoondoka kwenye madaraka usiondoke na sifa mbaya kwamba ulikuwa ni viongozi kamata kamata, umeelewa? Mpaka sasa hivi tumebadilishwa mtaani, tunaitwa Albadili FC. Mimi napopita kule mtaani kwangu naitwa Albadili FC. Kwa hiyo Albadili FC kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Mangungu ndio mimi naitwa Albadili FC. Umeelewa? Kwa hiyo naomba viongozi waweze kujirekebisha, wasikamate kamate watu, umeelewa? Ili tuweze kutengeneza sifa nzuri tutakapoondoka madarakani, kwa sababu Simba sio yao na wala Simba sio yetu. Sisi tutaondoka, vizazi vingine vitakuja badala yetu, vizazi ambavyo vitakuja katika klabu ya Simba. Umeelewa? Unaona Hans Poppe leo anaondoka, watu tunamlilia. Inatakiwa na Mangungu aondoke, tunamlilia akiondoka katika klabu ya Simba. Umeona? Watu tulie kwamba jamani, tunatamani Mwenyezi Mungu atupe kiongozi wa aina ya Mangungu tena. Umeona? Lakini sasa hivi sasa hivi angalia. Sasa hivi yani sasa akiondoka Mangungu Simba watu wanashangilia.
Hesabu masaa na siku atoke, furahie.
Siku Mangungu akiondoka katika klabu ya Simba, kuna watu kabisa kwamba watafanya sherehe, mimi naamini hivyo. Wa kwanza ni Malaika wa Simba. Malaika wa Simba mzee wa kufinyiwa. Mimi naamini kwamba Mangungu akitoka madarakani utafurahia sana, kwa sababu huna furaha. Tangu Mangungu ameingia madarakani, Malaika wa Simba ni wa kuteseka, ni watu wengi wamekuwa wa kuteseka. Umeelewa? Na ndio maana mpaka sisi wenyewe waandishi wa habari mnapotafuta content, hamwafuati mashabiki wa Yanga. Mnakuja kwetu kutafuta content kwa sababu tuna machungu. Umeelewa eh?
Kwa sababu utakapomhoji shabiki wa Simba lazima upate content, kwa sababu ataongea mengi, ataongea machungu. Umenielewa? Lakini ukienda kwa shabiki wa Yanga huwezi kupata content, hakuna mtu akumtazama. Hii clip, unaona hii clip tunavyozungumza hii hapa. Mtu utakapoipost katika mitandao ya kijamii, mtu atakapoona hivi, wa kwanza anafikiri kwamba huyu shabiki wa Simba amechanganyikiwa bibi, lazima abonyeze pale. Na atakapobonyeza pale atakuta vituko, atakuta tumeongea vitu vingine ambavyo havistahili kuongea. Umeelewa ndugu mwandishi wa habari? Kwa hiyo ndio maana tunasema hivi, viongozi natakiwa muondoke na sifa nzuri. Mtakapoondoka madarakani msiondoke na sifa za kukamata kamata, sifa za kuteka teka, sifa ambazo hazieleweki. Ngungu Boy na kushauri, natakiwa uwe kiongozi mzuri, usikilize mawazo ya mashabiki wa Simba, kwa sababu sisi Mangungu ndo tunaoumia. Leo mtaani tunaitwa wagawa utamu, tunaitwa Albadili FC, wanaume, mwanaume mzima kama malaika wa Simba, umenielewa? Mwanaume mzima kama Mzalamu, Mwanaume kama Mzalamu. GB 24 anaitwa mgawa utamu, Mzalamu wa Simba anaitwa mgawa utamu. Hiyo ni akili kweli? Hiyo ni kwa sababu ya viongozi tunaumia. Umenielewa? Umenielewa?
Shukrani sana.
Sure, haina shida ndugu yangu mwandishi wa habari.